Leo tumekutana hapa kwenye taasisi ya tiba ya mifupa na upasuaji wa ubongo MOI katika maadhimisho ya kilele cha siku ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Kitaifa sherehe hii inafanyika Mwanza, lakini kwa hapa Dar es Salaam tumeona tukutane hapa kwenye taasisi yetu kwa sababu sisi naweza nikasema ni hospitali ambayo inatibu wagonjwa wenye matatizo haya kwa wingi kuliko hospitali nyingine yote hapa Tanzania. Swala kubwa la siku hii ni kupeana picha halisi ya tatizo hili hapa nchini, afu vile vile tunajadiliana namna ya tiba, tunajadiliana na namna ya kuzuia. Ndio swala kubwa linalofanyika kwenye siku ya leo. Tatizo hili lipo, bado lipo kwa kweli. Kwa mfano nikisema kwamba hapa MOI katika miezi 10 iliyopita tulihudumia watoto hawa 2400. Sasa utaona ni wastani wa wagonjwa 240 mpaka 250 kwa mwezi. Na kati yao tulifanyia upasuaji wa wagonjwa 404. Kwa hiyo utaona ni wastani wa wagonjwa 40 mpaka 50 kwa mwezi. Kwa hiyo tatizo hilo lipo. Lakini niseme tu linazuilika, na kuzuia kwake ni mama anapokuwa mjamzito awahi kufika kliniki mapema. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakifanya leo katika hii siku ya leo, kukumbushana hivyo vitu. Mama ukiwa mjamzito wahi kliniki mapema, na kama basi imetokea umejifungua mtoto mwenye shida hii, dalili zake zinaonekana, mtoto anaanza kuwa analia, tulii kila wakati, wakati mwingine anaanza kutapika, anaweza akapata kama degedege, basi usichelewe, mlete hospitali mapema, kwa sababu akija mapema anafanyiwa upasuaji, matokeo yake yanakuwa ni mazuri mno, tofauti na inapokuwa sasa hivi kwa jamii watoto wao wanakaa nao mpaka ugonjwa unakuwa ushakuwa mkubwa, kichwa kinakuwa kikubwa, ndio anapelekwa hospitali. Matibabu yake yanakuwa ni ya muda mrefu, yanakuwa ni gharama na matokeo yake hayawi mazuri. Na kingine sasa nitoe vile vile wito kwa tuache unyanyapaa, kwa sababu jamii ina ile hali ya kuwanyanyapaa watoto hao. Hawa ni watoto kama sisi, kama watoto wenzetu walio vizuri, wana haki kama sisi. Kwa hiyo hamna sababu ya kuwanyanyapaa, tuwapende na tuwasaidie katika kuwakumbusha kuwaleta hospitali mapema, kwa sababu akifika mapema basi tiba inakuwa nzuri na matokeo yake yanakuwa mazuri. Asanteni.